Ya favorite parts zangu ni hiyo natamani, afu unapanda kidogo. Hem, tupe hii ikiwa kavukavu hii. Hiyo natamani.
Ah,
Yani that's my favorite part kwenye hiyo song.
sijajua uliwaza nini Anita kuwa mbali na mie, yeah. Hata hilo nilijua ili nisaishwe mimi. Kama ni maradhi mindo wako daktari, unambie mapema ili dawa yake nijue. Kama ni maradhi
Oh yeah.
Mzee kama anasinzia hivi.
Anita
It was the biggest song mwanangu, ujue. Yani ilisumbua sana, yani sana sana kupita kiasi. So ndo maana leo nikataka walau kidogo atupigie na acapella hapa. Anyways, next week tarehe 8 atakuwa ana perform hizi ngoma pale Alliance Francaise kwenye Bongo Flava Honor. Kwa hiyo usikose, kwa sababu kutakuwa kuna 2 hours za sauti hii ulioisikia hapa live kabisa kwa stage. Anita Dunga alisimama humo bwana, likapigwa dude fulani la Kiafrika hivi.
Tuchangere changere.
kabisa.
Jide JD akaweka maneno humu. Oya, uliitikisa Tanzania, uliishika hivi mwanangu.
Dada kukopesha.
How was it? Hebu niambie the atmosphere na Dunga mpaka mnamaliza hii.
Ilikuwa ni muda mzuri sana. Dunga kama unavyomjua anamezuka sana yule kufanya kazi.
Yeah.
Anamezuka sana Dunga. Nimeshukuru nimeenda kuona mpaka familia yake Kenya, kumbe wamezaliwa humo kabisa kwenye
Muziki.
Mziki ya.
muziki. Kwa hiyo dadangu JD unamjua kabisa yule tayari ni kama yani ni dada mkuu, yani yeye hana pressure kwenye haya maswala.
Dada mkuu, Komando. Ndio shughuli zake hizi.
Wala akisikia tu kitu anajua yes, hapa pana jambo. Unajua Anita kwanza tulifanya mimi na Dunga, tulifanya hiyo project ikaisha kabisa, ilikuwa na verse 2.
Definitely, yeah.
Sasa Anita, kazi zangu nyingi sana nikifanya huwa napenda kushirikisha watu.
Yeah, man.
Nimeanza mpaka kumaliza naenda kusikilizisha watu tena. Kwa bana, hebu sikiliza hii ikoje, unaonaje? Unajua na pressure hiyo mimi hata kwenye uandishi nikimaliza kuandika lazima bado niwashirikishe watu, unaonaje? Gardner akaniambia kitu kizuri, kitu kizuri sana, hii ni hit song, haina tatizo lolote. Kaambia haina namna ya kuongezea kitu hapo kidogo. Kaniambia labda umweke dadako. Tena alikuwa ananiambia mweke shemeji yako. Ongea na shemeji yako, umweke hapo akae. Nikamwambia da, tena hiyo ndo tumemaliza kabisa.
Ndio ulikuwa unakitaka hicho.
Nikamwambia hiyo bana itakuwa noma zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli nilipata nafasi nyingine nikaongea na sister. Nikamwambia JD bana nina 1 2 3. Nafikiri Gardner alianza kuongea na Gardner.
Okay.
Alafu mimi nikampelekea kazi.
Shout out to Gardner G Abbas. So ilikuwa idea yake bwana amweke Jide pale, au sio bwana?
Basi.
Mambo yawe fresh kabisa, yazidi kuwa matamu.
Kabisa. Kwa hiyo nikampelekea kazi JD.
Okay.
Nilivyomsikilizisha yule ana sikio sana sister, ana sikio.
Jide, yeah.
Kwa hiyo hatukubishana, hatukuvutana. Akaniambia tupange siku, tupange muda.
Tukarekodi.
Alivyoweka pia hiyo sauti yake, nyimbo ikawa kubwa zaidi, na sio kubwa tu. JD kama muda wote ananiambia, Matonya, unajua hii ndio nyimbo yangu kwenye top 5 hii sasa imeshika namba.
Eh bwana.
Kwenye gari yangu muda wote nasikiliza hii.
Ai, yani mzee Anita achana nayo kabisa.
Watu wote wameniambia. Kwa hiyo kabla haijatoka ilibarikiwa sana. Na washukuru tena leo kwa mchango wao mkubwa.
Yeah.
Namshukuru dadangu JD kokote alipo.
Commando.
Namshukuru Captain Gardner Jiabash, namshukuru
G Habash.
Yeah, Gardner G, yeah.
sana rafiki yangu kipenzi Dunga, namuita Ndembe Ndembe. Unajua mimi nikiwa Nairobi Kenya, kwao tu ndio base yangu.
Yeah. Okay. Yeah.
Studio Ambrose Dunga, kwa
Ambrose.
Mwenye sound.
hiyo popote alipo tumetengeneza familia, kwa hiyo naendelea kuitunza hii familia tangu mwanzo, tangu amenibariki mpaka leo naendelea kuwatunza na kuwapenda sana.
All right.
Yes.
Sasa kuna swali. Anita ilitikisa mzee, yani ilitikisa vibaya sana. I can remember kwenye part 1 wakati tunazungumza, tulizungumza ngoma Dunia Mapito, ulisema yenyewe ilileta mabadiliko sana kwenye maisha yako. And Violet pia ni one of the biggest songs kabisa kutoka kwako. How unaiweka Hii ya Anita, kwa sababu baada ya ule ukimya tulikuwa tunauzungumza, si ndio?
Ndio.
Ndio uliporudi ukarudi na hizi spidi sasa, Tax Bubu, Anita na nini ambazo zilikuwa ni hatari zaidi, unajua. Tayari hapo jina la Matonya likaendelea kushika ile nafasi yake. Unairate vipi Anita mbele ya Dunia Mapito na Violet, ama tukiweka hizi tatu, ama kuna nyingine unaweza ukaidhani, yani katika we mawazo yako, ipi ni biggest song ya kwako mwenyewe na kile ambacho kilichofanya performance ya ujumla?
Performance ya ujumla. Anita, Violet.
Violet, yes, as well.
Kwa sababu ndio nyimbo za kwanza, kwa mapokezi yake pia yalikuwa makubwa sana. Makubwa sana. Lakini nimesema Dunia Mapito ilikuja kubadilisha hata maongezi.
Maisha.
Mtu akikualika mahali, ukiwekewa Dunia Mapito kidogo pia hatuongei kiuni sana.
Of course. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaongea kwamba bana huyu mtu kaja hapa.
Attention inakuwa kubwa kidogo.
Inakuwa kubwa sana. Ilibadilisha, unajua tena familia yetu, familia zetu sisi wa Tanzania, muziki uko una, muziki ni sio jambo, ni muziki ni uhuni sana, lakini hizi message zinapowaingia kidogo inatoweka ile swala la uhuni na nini, mapokezi, familia ambazo unaalikwa vikao, umeelewa?
Yeah.
Kuna vitu sana muziki unaongea kuliko kabla wewe hujaongea. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana.
Okay. All right.
Imetutengenezea heshima, imetutengenezea watu, ni utajiri mkubwa wa watu kabisa bro.
Okay. All right.
Iwe ndani ya nchi na nje ya nchi.
Okay. Sawa, tunakimbia kidogo na nitacheza track nyingine ambayo kwa leo itakuwa ni ya mwisho kwa huku katika playlist yetu. Tumecheza ngoma tatu tu leo, lakini I hope zitakuwa zina maana kubwa sana kwa sababu hizi zote ni moja, I mean, hizi zote ni kati ya track zake ambazo tunazitazama kama ni muhimu sana katika historia ya maisha ya uimbaji wa hali ya juu sana. Lakini leo Matonya amenisanua, kumbe bana, huu mdundo alipiga Master J.
Kabisa kabisa.
Acha bwana.
Kwa hiyo
Mangi.
Mangi, Makochale. Kwa hiyo walinifanyia kitu kikubwa sana.
Walipiga pamoja. Wote walipiga pamoja hii.
Kwanza mimi nilichukua mdundo, alafu nikaambiwa Master alipita hapa.
Okay.
Master J. Nikamwambia yes, babu kubwa hii.
Ehe.
Kwenye huu mdundo. Kwa hiyo ilikuwa ni baraka kubwa sana.
Mdundo fulani hatari. Okay.
Makochale ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo alinikaribisha MJ kwenye ukubwa sana. Kaka yangu Master J, yani yeye unajua akikukuta anaweza akakupiga tena sahani ya mishikaki mingi sana. Kwa hiyo yani
Mambo unayoyapenda sasa.
yeah, kabisa. Kwa hiyo yani Master J ukikutana naye studio, yani
Inakuwa sherehe.
yuko kwenye dunia yake tu, anafurahia tu.
Yeah.
Kwa hiyo MJ kiukweli mimi nilipata bahati kila studio nilitengeneza urafiki mkubwa sana, upendo mkubwa, walinipenda sana.
MJ pale.
Sikuwa na cha kuwapa kikubwa zaidi ya talanta, lakini kiukweli tuliishi kwenye hali ambayo mpaka siwazi nyumbani. Unajua kuna muda mwingine una mateso ya kazini unawaza nyumbani, lakini nilikuwa siwazi kabisa kabisa. Nawashukuru sana.
Okay.
Yes.
Spare tire nao ilienda mzee.
Spare Tire, hiyo nyimbo ya Mr. Blue sasa.
Blue anaikubali sana.
Video anakuambia usishuti nyimbo yoyote. Hii Spare Tire shuti bwana. Alafu ana nyimbo nyingine inaitwa Homa ya Jiji. Hizi nyimbo nilizishuti kwa nani ya Mr.
Ama jiji.
Blue.
Okay. Okay.
Nisiseme uongo.
Ambayo kuna moja ulishirikiana naye yeye mwenyewe.
Homa Jiji hakuna hata moja ambayo nimeshirikiana naye.
Mr.
Hamna.
Blue.
Hakuna.
Hivi mna ngoma hujafanya Mr.
Hamna ngoma umefanya moja na Mr.
Blue na kama
Blue.
Mr. Blue yeye nyimbo anazikomalia tu, hii nataka ushuti ili jiwe noma. Amaliza. Ni sisi ni washikaji sana, tumepitiliza.
hamjawahi kufanya ngoma na Mr. Blue?
Lakini kila tukitaka kufanya, tunataka kufanya nyimbo moja inaitwa Abiria Chunga Mzigo Wako.
Abiria Chunga Mzigo. Yeah, of course, yeah.
Abiria chunga mzigo wako.
Lakini tulifanya rafu. Pa ikaje ikawa nyimbo tunao mkononi na nini. Lakini hatujakuwa leo tunataka tukatengeneze.
So ile haikuwa official song.
Mlitoa lakini ile ngoma mimi nilisikia.
Ni kweli, lakini unajua wale washikaji ambao mnajua Kuna kitu tunaweza tukafanya kitu noma.
Yeah. Ah, ni kama vile
Hatujakaa, yani hatuko serious hii ndio.
So ndo nilikuwa nasema it wasn't official, sio? Ni kama ilivuja labda ama okay.
Kabisa kabisa, kabisa.
Lakini Abiria Chunga Mzigo Wako ni wimbo mzuri sana. Leo nilikuwa nimeweka hapa kwenye playlist hapa, lakini naona muda wetu hauturuhusu tena kuizungumzia. So tumezungumzia Spare Tairi, Tax Bubu pamoja na Anita so far. Kuna mtu mmoja ningependa walau kidogo umzungumzie kidogo. I know, lakini how important he was. Father Bosnia, rest in peace.
Yes, Mungu amlaze pema Father Bosnia.
Amefariki huyo.
Kwa kweli jana tulikuwa tunamtaja, nafikiria juzi tulikuwa kwenye interview nyingine, lakini tulimzungumzia. Ana kitu, ana hamu ya kusema nataka ufike mahali. Ana kila sababu, anatumia kila kitu, anatumia pesa, anatumia nguvu, njia zote anatumia.
Ndio, ni mtu ambaye alikuwa muhimu sana.
Kwa kweli kule alipo, Mungu amlaze pema, tunamwombea. Ana mchango mkubwa sana, mkubwa sana.
Okay.
Father Bosnia ndio mtu wa kwanza mimi kuanza hakuna usipate tabu cha kufanya.
hata Bosnia amefariki.
Sijawahi kukaa hotelini mwezi mmoja, mwezi mzima, naona hasara kubwa hii namtia yeye. Kwa hiyo alikuwa ananiambia hujamaliza kazi dai, usiwe na wasiwasi, fanya 1 2 3 4, nenda pale Kariakoo.
Yeye alikuwa anakuweka hivyo hotelini. Da.
Kuna hoteli moja inaitwa AM Hotel ya Masawe. Nipe simu niongee nao, chukua room hapo. Nachukua room, nafanya shughuli zangu, naharakisha haraka haraka. Anaambia usiwe na wasiwasi, wewe unaona uta survive? Kaambia hamna, inabidi nifanye nirudi kwanza. Ah, wewe niambie. Nikamwambia hapa mzee tutachukua hata mwezi. Ananiambia hamna shida, piga mwezi na siku 2.
Du. Rest in peace Father Bosnia bwana, okay?
Ndio nikazoea sasa kwa mazingira ya hoteli. Nilikuwa mdogo, nilikuwa nakuja da na kurudi lakini Mungu amlaze pema kiukweli, ametumia akili, ametumia pesa.
Okay.
Mungu amlaze kwa kweli.
Yeah, kwa mtu ambaye alikuwa mfahamu huyu tumemtaja hapa, Father Bosnia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwa Matonya na alifariki, actually aliuawa yani katika matukio ambayo lilikuwa ni tukio baya sana la, ilikuwa ni ugomvi tu wa barabarani na yeye alikuwa anamtetea bodaboda, sio?
Tunampenda sana. Kabisa. Na kwa busara zake alikuwa anamtetea mtu akaingizwa kwenye, ilikuwa tena ilikuwa ni game ya Coastal Union inacheza hapa hapa da.
Alikuwa anamtetea Akaacha usafiri wake akaamua achukue bodaboda awahi, ikatokea purukushani ya bodaboda na mwenye gari, sio ilikuwa?
Basi kabisa kabisa.
Yeah. Kwa hiyo akauawa. Anyways, kwa hiyo ni tukio la kusikitisha sana na ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwenye historia ya Matonya. That's why tumemtaja hapa. Sawa, wakati gani Tonya ulikutikisa sana kwenye muziki? Yani wakati ambao ulikosa furaha sana kwenye muziki, yani baada ya mafanikio mengi mpaka ukaona sasa yani ukasema kama ngoja kwa nitulie kwanza, wakati ambao ulikupa kidogo kashikashi na huzuni zaidi ni wakati upi?
Haukosekani, lakini mimi msahaulifu sana, mvivu sana kwa yaliyopita, lakini haukosekani. Kuna kipindi lakini najitahidi sana kusahau.
Kuyasahau, eh?
Kunajisahaulisha au nasahau, niyachukue nijifunze
Kulikuwa kwa sababu hapa nagusia purukushani nyingi sana mpaka kipindi ambacho ukaamua ukahamia sasa Kenya kwanza, ukasema bwana mimi Tanzania kwanza basi.
kabisa kabisa, yani basi.
You know, so
Na nilikaa sana kule, nilikaa sana sana mpaka familia ikaniambia hapana.
watu wasema bwana jamaa kaamua kujichimbia Kenya kabisa.
Familia ikaniambia hapana, inabidi urudi. Kwa hiyo Uganda nilikaa, Kenya nilikaa sana, nimekaa na Rwanda kidogo, sio sana.
Na Uganda ulikaa kidogo.
Kwa hiyo nimekaa kaa hizo sehemu sana.
Okay. Bana Tonya bwana, leo muda wetu Almost saa nzima imekatika kimasiara masiara, lakini anyways, kwa sababu leo ulikuwa umeenda kufuata hizo nguo ndugu yangu,
Na chekesha sasa.
nguo zimetuchelewesha sana. So Tonya atakuwepo kwenye Bongo Flava Honor next week tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu pale Alliance Francaise. Atakwenda kupewa heshima yake pale, atapata plaque yake na ataperform kwa zaidi ya masaa 2, au sio bana, pale Alliance Francaise. Kwa hiyo kwa leo muda wetu umekatika, lakini kuna kitu ulikuwa unakisema hapo mwishoni, ulikuwa unamalizia nini hicho?
Nilikuwa nataka kumalizia, tumeshaanza mazoezi rasmi na bendi yetu ya Swahili.
Okay.
Na pia imekuwa baraka nyingine. Sasa hivi nimetoka nyumbani, sasa nimekuja kambini, nia na mazumuni wala tuwape kitu kikubwa zaidi watu.
Okay.
Kwa hiyo hizi siku 7 zote hutapata tab tena ya kuvipata. Nitakuwa Nefaland Hotel pale.
Okay, sawa.
Yes. Kwa hiyo tutakuwa pale Nefaland Hotel.
Okay.
Nimepata kambi pale, nimepewa kambi nzuri, mazoezi, kila kitu kuhakikisha Bongo Flava Honors inapigwa, magita yanapigwa kweli kweli.
Mambo yanakuwa fresh. Inakuwa babu kubwa.
Kwa hiyo
Sawa sawa. Bana, sisi hatuna la ziada bana. Asante sana kwa niaba ya Rashid Mbegani na RDJ Blackie. Make sure tu tunakutana hiyo siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu Alliance Francaise. Asante. Tutamwalika tena Matonya akipata wakati bana. We out.
Nije na hizi hizi au ni
Utachelewa, njoo na utakazokuwa nazo.